Bana, we kama inakuuma basi ni peke yako, lakini mnyama sasa amefikisha alama 9, kinara wa kundi katika michezo minne ambayo amecheza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, akipoteza mchezo mmoja. Mwarabu kutoka Tunisia ni sawa na Ruvu Shooting kutoka Tanzania. Ni kauli kutoka kwa Oscar mzee wa Kaliua. Sasa baada ya kichapo hicho cha Simba Sports Club, wanajiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, tunajua ni mahasimu, timu zote hazijawahi kuombeana neema zinapocheza kimataifa, lakini Ali Kamwe amesema Simba Sports Club wasishangilie ushindi ambao wamepata kwa kumfunga mlemavu, kwa maana CS Sfaxien ni vibonde wa kutupa kule Tunisia. Msimu huu wamecheza michezo minne na katika michezo yote hawajapata ushindi wowote. Ina maana kwamba wanazo alama 0 mpaka sasa. Ni timu ambayo imefungwa na Simba mechi mbili nyumbani na ugenini. Ali Kamwe akisema wamecheza na vibonde. Timu bora kwa sasa barani Afrika ni Young Africans pekee ndio inaweza kukompiti na majayanti wote Afrika, iwe ni nyumbani ama ugenini, na wakapata matokeo. Lakini kwa Simba Sports Club wamecheza mchezo mzuri, wameshinda kama timu, lakini bado timu yao haijajipata kwa sababu wamecheza na Ruvu Shooting ya Tanzania. Ni kutoka kijembe hicho kwa msemaji wa Young Africans kwenda kwa Simba Sports Club, kwa sababu tunafahamu hata Young Africans walipokuwa wakicheza dhidi ya TP Mazembe, kabla mchezo, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba baadhi na baadhi ya watu maarufu wa Simba walikuwa wakiombea mabaya Young Africans kwenye mchezo wake ili waweze kupoteza. Lakini ni kawaida kwa hizi timu, ikishinda lazima tambo ziwepo, ikipoteza lazima tambo ziwepo. Ni kweli CS Sfaxien ni kibonde wa kutupa kwenye kundi lake, kwa sababu amecheza michezo minne mfululizo akipasuka michezo miwili nyumbani, lakini pia akipasuka michezo miwili ugenini. Kwa hiyo ni timu ambayo haina matumaini tena ya kusogea mbele, kwa sababu huu leo ulikuwa ni mchezo wake wa kuamua aendelee kusonga mbele zaidi ama aishie hatua ya makundi kwenye kundi lake. Na kwa sasa timu zinazopigania kuwania kufuzu kwenye kundi lake ni Simba Sports Club ambaye kwa sasa anahitaji alama moja pekee, kwa sababu ameshafikisha alama 9 ili aweze kuhakikishia kufuzu kwenda hatua inayofuata. FC Bravos na Constantine wako nyuma ya kundi la Simba Sports Club, mnyama akiongoza kwenye michuano ya kimataifa, lakini anaongoza pia kwenye NBC Premier League.